Cha Mafia kinafanyiwa maboresho makubwa. Jambo la kwanza linalofanyika sasa hivi ni kufunga taa, na taa tayari zimeshafika. Kwa hiyo zinafungwa taa katika ile runway ya ndege, ile barabara au njia ya kurukia ndege, taa ambazo zitawezesha ndege yoyote kuweza kutua muda wowote. Lakini zile ndege kubwa kimsingi haziwezi kutua kama hakuna hizo taa tunazozizungumza. Kwa hiyo sambamba na hizo taa, unaona zinafungwa taa maalum kwa ajili ya kuongozea ndege. Na niwape taarifa, muda si mrefu shirika letu la ndege la Air Tanzania litaanza kuleta ndege zake katika kisiwa cha Mafia. Makofi mengi kwangu kwa sababu ni la kwangu mimi mwenyewe. Tunaelewana vizuri eh? Ujio wa ndege za ATCL utakuwa na faida hizi mbili kubwa. Faida ya kwanza, gharama ya hizi ndege za sasa hivi tunazotumia ni lazima itashuka pamoja na ile ATCL, tafsiri yake gharama au nauli hiyo itafanya nini? Itakwenda chini. Sawa sawa na wenzetu, ukitaka kutoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar kwa ndege haizidi 100,000. Haizidi nini? 100,000. Lakini sisi huku mpaka 160,000 mpaka 170,000. Kwa hiyo tunaamini ujio wa ndege hiyo utatusaidia sana kupunguza zile gharama za safari. Lakini eneo la pili utaifungua Mafia kwa kuwa na mzunguko mkubwa sasa wa nini? Wa wageni na abiria ambao tunaamini wataleta msisimko mkubwa sana kwenye uchumi wetu. Eneo la mwisho ni eneo la miradi ya umeme kwa maana ya REA pamoja na TANESCO. Wakati tukiingia madarakani hapa mwaka 2020 tulikuta vitongoji zaidi ya 40 na vilikuwa havina umeme, si ndivyo? Na vingine vilikuwa viko Jimbo, vingine viko Kirongwe na maeneo mengine. Lakini kutoka 2020 mpaka leo tumebakisha vitongoji 10 tu ambavyo havina umeme. Vijiji vyetu vitatu vya Chole, Juani na Jibondo navyo vilikuwa havina umeme. Leo tunapozungumza umeme tayari umeshafika Chole, umetoka pale Utende, umevushwa baharini, umefika Chole, na mkandarasi sasa hivi anapeleka umeme Juani na anapeleka umeme wapi? Jibondo. Kwa hiyo ndani ya mwaka huu mpaka kufika Disemba umeme utawashwa Kilindoni na utawaka wapi? Jibondo. Wale wenye ndugu Jibondo, msihofie kwenda Jibondo kwamba utakuwa hakuna feni au hakutakuwa hakuna maji baridi. Itakapofika Disemba tutapata mafeni na maji baridi huko huko Jibondo, umeme utavuka. Na katika karibu vitongoji vyetu vya huko karibu vingi vimepata umeme au vimeunganishwa na umeme. Na nilipata vijiji 15 ambavyo vilikuwa ni vijiji maalum, vitongoji 15 maalum kwa ajili ya kupeleka umeme. Kiasi kikubwa vitongoji vile 15 vimechukuliwa vitongoji vya Kirongwe pamoja na vitongoji vya Kanga. Ndiko umeme ulikopelekwa katika vitongoji 15 ambavyo mimi niliambiwa nipendekeze kwa ajili ya kupeleka umeme. Umeme oye! Umeme oye! Ndugu zanguni, kwa ufupi kabisa nilikuwa nataka nilete taarifa hiyo kwenu.